Nenyamalu iltung'anak oleng.
Watu wakapata shida sana wakiwa chini ya mtu anaitwa Farao.
Etii abori oltung'ani oji Farao. Watu wakateseka sana katika huo mji wa Farao.
Niteseka iltung'anak oleng tiatua ina kop ya Farao.
Farao akawatesa watu.
Nitesa Farao iltung'anak.
Lakini wacha nikwambie asubuhi ya leo, Mungu akasikia kilio ya wana wa Israeli, akatuma mtumishi wake akamwambia, enda kwa Farao ukanitolee wana wangu, maana kilio imenifikia.
Kake ncho maatiaki tena kenya, nening Enkai orkiyiai loonkera Israeli, nirriu osinka lenye, nejoki shomo enetii Farao, shomo ntakaki nena kera ainei amu kaatabaikia orkiyioi lenye.
Maandiko inasema ya kwamba Farao akaachilia wana wa Israeli.
Nejo Biblia nchere neng'uiki Farao nena kera Israeli.
Wana wa Israeli wakatembea katika jangwa.
Nepuku nkera Israeli tiatua orpukel.
Biblia inasema kitu ambayo imenishangaza.
Nejo Biblia entoki naing'asieyie,
Mungu akawapitisha njia nyingine ili wasipatane na Wafilisti.
neimie Enkai enkae oitoi pee mepuo aatumore Filisti.
Akawapitisha njia nyingine.
Neimie enkae oitoi.
Na ile njia ambayo Mungu amewapitisha ni njia ndefu sana ambayo inapita katika jangwa, lakini amewapitisha hivyo hivyo.
Ore ina oitoi naimie Enkai naa enkoitoi naado oleng naim atua orpukel, kake eimie ake nejia nerikoo Enkai.
Mungu akawaongoza. Biblia inasema ya kwamba walipokuja kutokelezea njia nyingine, watu walikuwa wamefunga kiuno yao katika vita.
Nejo Biblia ore peepuo apuku tia oitoi, ketii iltung'anak ooteena mpolosi tiatua oltau, ketii iltung'anak oijipangate esidai.
Yaani walikuwa wameshajipanga vizuri. Lakini nataka kusema nini?
Kake najo nyoo?
Ya kwamba katika
Ajo ore tiatua safari, ore tiatua safari netii
safari kuna dhiki. Katika safari ya wokovu kuna mateso.
ketii mateso atua safari enjeunoto, ninepu imbaa kumok naiumisa oltau, nekipik emion.
Utakutana na mambo mengi yanayoumiza moyo, yanayokutia uchungu. Wacha nikwambie asubuhi ya leo.
Nchoo maatiaki ena kenya, kairorie taa iltung'anak aare, airorie olarikoni oltung'ani ogira aimaa shida, ajo ore osina netii atua safari.
Leo naongea na watu wawili tu. Naongea na kiongozi na mtu anayepitia shida. Ya kwamba shida yako katika safari. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ujipatie nguvu.
Kake naajoki nchoo kewon engolon, nchoo kewon engolon te safari, amu mijalisha enetii isinai, mibalisha enetii minyoo, mibalisha enekianyi, mimaanisha enekiari, kake ebau enkolong nekintayu Enkai tiatua nkaik e Farao, nekipik ewueji sidai nemeya enkata naado.
Jipatie nguvu katika safari. Maana haijalishi kama kuna mateso, haijalishi kama kuna dhiki, haijalishi kama utakataliwa, haijalishi kama utapigwa vita, lakini itafika siku Mungu atakutoa katika mikono ya Farao na akakuweka mahali mzuri, hata kama itachukua muda. Sai kama hauna kazi, usivunjike moyo na usilalamike mbele za Mungu.
Ata kama enemiata esiai, mincho kigil oltau, neming'unyung'uny tedukuya Enkai.
Pengine miaka iliyopita ulikuwa na kazi mzuri, lakini hiyo kazi ikaja ikaisha.
Tiatua ilarin oima, aata apa esiai sidai, nelotu ina siai neiting.
Nakwambia asubuhi ya leo ya kwamba usilalamike, usilalamike mbele za Mungu.
Ajoki tena kenya, milalamika, ming'unyung'uny tedukuya Enkai.
Hapana, lakini nenda magotini, mshukuru Mungu kwa sababu ikiwa imefanyika hayo, kuna mambo mazuri ambayo Mungu anataka kuyatenda ndani ya maisha yako.
Kake shomo nkung, nchoo Enkai enashe, amu ore amu etaasate nena, keeta Enkai sidan neyieu nitaas tiatua enkishui ino.
Wana wa Israeli walicheleweshwa katika jangwa kwa sababu ya kunung'unika kwao.
Ore nkera Israeli ntoki tiatua jangwa tenkaraki kegira aing'unyung'uny.
Usinung'unike mbele za Mungu, usinung'unike, mtumainie tu Mungu.
Ming'unyung'uny tedukuya Enkai, ming'unyung'uny, siligi Enkai.
Jumanne iliyopita tukasikia neno ya kwamba mti uliokatwa inaweza ikachipuka tena, inaweza ikachipuka na ikaendelea vyema.
Ore Jumanne naima nikining ororei nchere ore oltung'ani otudung'oki keidim tena atubulu, kiidim atubulu neendelea esidai.
Nasema nini asubuhi ya leo?
Kake ore ena kenya, ore oltung'ani oimarita osina, etii oldimayu netii oltung'ani ene oimarita osina tiatua enkang, idimayu netii olarikoni ene oimarita nchidai torrok naisesai.
Mtu anayepitia shida, pengine kuna mtu hapa anapitia shida katika ndoa, pengine kuna kiongozi kwa hapa anapitia shida mingi, dhiki za kuteswa. Lakini asubuhi ya leo nasema jipe tu nguvu, wewe jipatie nguvu, nenda katika safari, tembea katika safari, usinung'unike kwa safari, tembea, maana Mungu anayajua yale yote unayopitia.
Kake ore tena kenya, nchoo kewon engolon, nchoo kewon engolon, shomo tiatua safari, shomo tiatua safari, ming'unyung'uny te safari, shomo amu etii Enkai, eyiolo Enkai nena tokitin nigira aimaa.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Toosho Enkai nkaik sidan.
Wacha kunung'unika, wacha kunung'unika, wacha kunung'unika mbele za Mungu.
Mintoki aing'unyung'uny, mintoki aing'unyung'uny, mintoki aing'unyung'uny tedukuya Enkai.
Shukuru tu ukipata maji.
Nchoo Enkai enashe, tooko enkare.
Kuna wimbo ndugu yangu ameimba juzi, anasema ya kwamba kweli ikakosekana chakula, lakini wewe amuka tu, chukua kamba, funga kiuno na uanze kutembea katika jangwa.
Ajo osinkolio tataranya nejo nchere ata enelauni endaa kake inyo akeyie, tudumu enkaina teena polos, nilo amanaa tiatua olchamba, amu iyiolo nchere ore tiatua orpukel nelauni endaa, ore tiatua orpukel neking'ua ilchoreta, ore tiatua orpukel neking'ua endaa, kelauni iropiyiani, kake ketii Enkai naning orkiyioi loltung'anak lenyenak, ketii Enkai naning irkiyioi loltung'anak lenyenak.
Nikajua ya kwamba katika jangwa itakosekana chakula, katika jangwa marafiki watakutenga, katika jangwa kuna vitu vitakosekana, pesa zitakosekana, lakini kunaye Mungu anayeona kilio ya watu wake, kunaye Mungu anayeona machozi ya watu wao. Kwa hivyo simama tu na uanze kutembea katika jangwa.
Metaa ntasho akeyie, tanama tiatua orpukel, mintoki agil tau, mintoki agil tau, ntasho tiatua safari, shomo tiatua safari, ata enemetii esiai, ata enemetii iropiyiani, ata enejo iltung'anak egol maisha, megol maisha, iyie litu kewon Enkai, iyie litu kewon Enkai, kake ntasho taata tenekindip ena tumo,
Wacha kuvunjika moyo, wacha kuvunjika moyo. Simama katika safari, tembea katika safari, hata kama gesi hakuna, hata kama pesa hakuna. Watu wanasema maisha ni ngumu. Maisha sio ngumu. Wewe ndio hujajikabidhi mbele za Mungu. Wewe ndio hujajikabidhi mbele za Mungu. Lakini simama leo, mchana wa leo tukimaliza ibada hii, maisha yako yote mpatie tu Mungu.
ore enkishui ino pookin nchoo Enkai.
Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakafika.
Nejo Biblia nchere.
Newosh ororei oleng.
Wakaishiwa na tumaini, wakaishiwa na nguvu, kwa sababu wamefika katika maji mengi.
Niting'oki osiligi. Niting'oki nguvu. Amu etabaikitia enetii enkare sapuk.
Bahari ya Shamu ilikuwa ni kubwa, ni kubwa kuliko hii mnayoiona, ilikuwa kubwa zaidi na ilikuwa inaenda chini sana.
Ore orbahari le Shamu naa sapuk. Kesapuk orbahari le Shamu alang ele lioto. Kesapuk apa ilo oleng. Nelo apa abori oleng.
Wana wa Israeli walipofika katika ile bahari, wakanung'unika, wakarudi kwa Musa.
Ore nkera Israeli, ore peebaiki ilo bahari, ning'unyung'uny oleng. Nerikokino Musa.
Badala wamtazame Mungu, wanarudi kwa mwanadamu, wanamwambia ya kwamba kwa nini umetutoa kwa Farao?
Badala naing'or Enkai, nerikokino oltung'ani. Nejoki nchere, kainyoo piintawuo yiok te Farao?
Tafadhali ungeacha tukufe huko.
Emaa natotung'uayie yiok matuata?
Ninajua ya kwamba ndani ya matatizo hakuna yale utakosa kuyasema, kwa sababu dhiki ina uchungu na inaweza ikakutesa sana.
Najoito nchere, ore tiatua osina metii nena nilau amu kelotu osina neeta emion nekindim aiteseka.
Wakalalamika kwa Musa, lakini Musa akamwambia Mungu, mbona umeniweka mikononi ya hawa watu?
Neisiraki Musa. Nejoki Musa Enkai, kainyoo pekitipika nkaik ang kulo tung'anak?
Watu wananililia saa hii, mimi nitafanya nini?
Kaishirakita kulo tung'anak saai pookin. Kainyoo nanu aas?
Mungu akamwambia Musa, inua fimbo, maana bahari itagawanyika.
Nejoki Enkai Musa, tudumu ina ng'udi tuurie orbahari le Shamu.
Hebu sikia Mungu ambaye tunayemtumainia, Mungu ambaye tunayemwabudu.
Tining'o sii Enkai nikigira aisilig. Enkai nikigira asekeny.
Na ndipo tukifika kwa Mungu hatunanga mashaka na yeye.
Naa ina pee enikibayie Enkai, mikiata toi wasiwasi.
Tukisema tunafanya hii kwa Mungu, hatunanga mashaka na yeye.
Tenekijo kias ena tenkai, mikiata toi wasiwasi oye.
Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakatazama bahari,
Kejo Biblia nchere, ore nkera Israeli peebayie bahari,
maji yakaanza kugawanyika,
niteru enkare aoro.
maji yakaachana peke yao, maji yakagawanyika.
Neoro enkare. Neoro enkare.
Hebu sikiza nguvu za Mungu.
Nining'o sii engolon Enkai.
Maji yakagawanyika peke yao, yakagawanyika tu kwa sababu yanamheshimu Mungu.
Neoro enkare. Neoro ake duo. Amu keisiyanyit Enkai.
Hayo shida ambayo unayatazama, Mungu anasaidi kwa sababu yako.
Ore ina shida ning'orita, sapuk amu tenkaraki iyie.
Mungu ana nguvu sana kuliko hayo maji, kuliko hayo matatizo.
Keeta Enkai engolon tenkaraki ina shida.
Maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakapita, wakapita katika mchanga iliyokauka, kitu ambaye haiwezekani kwa mwanadamu.
Keoro enkare. Neim inkera Israeli. Neim atua enkop natoyio. Entoki nemidimayu toltung'ani.
Mtu anisaidie kusema amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli wakatembea, wakatembea.
Nepuo nkera Israeli. Nepuo.
Mimi nilikuwa naona kama hata wengine wanaogopa.
Edol ninye enaa eure ninye apa irkulikae.
Maana Biblia yangu inaniambia, sijui kama ni hivyo ndio Biblia vingine vinavyosema.
Amu kejoki Biblia enye, mayiolo ajo kejo nkulie.
Inasema maji ikawa ukuta
Nejo neeku enkare esuntai tena shoto o tena shoto.
kwa upande huu na kwa upande huu. Yes, maji inakuwa ukuta kwa upande huu.
Ng'urai duo enkare eniim ewueji naa enkare enaalo wenaalo.
Yaani vile Mungu anapenda mwanadamu.
Vile nenyor Enkai oltung'ani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakatembea katika nchi kavu.
Nepuo iltung'anak tiatua orpukel enkare tenkop natoyio.
Wakatembea katika nchi kavu. Na ilikuwa bahari si dakika zilizo kidogo sana.
Naa orbahari duo, orbahari duo.
Toda ikanikuti.
Kwa dakika chache.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wakatembea usiku kucha.
Ejo Biblia nchere, nepuo enkewarie.
Ilipofika asubuhi.
Ore peebaya tenkakenya,
Na alafu kitu nyingine nilipokuwa nasoma maandiko, Biblia inasema ya kwamba wale wa Misri wakawa wanakuja mbio.
ore enkae toki naisoma tiatua sirat, kejo Biblia nchere, ore lelo Misri negira nekwetu, nekwetu.
Wanakuja mbio. Lakini kumbe hayo mbio yao haiendi mahali.
Kumbe ore ina kwetunoto enye meeta enelo.
Yaani badala hatua ziende mbele,
Badala nakwet dukuya, nekwet epoito kurum.
hatua yao zinarudi nyuma. Yaani nguvu za ajabu za Mungu.
Engolon e ajabu Enkai.
Yaani hizo mwendo zao haziendi mbele.
Yaani ore nena duatat enye mepuo dukuya.
Hakuna kitu wanafanya kwa sababu Mungu amekusudia hayo.
Meeta entoki naasita. Amu etoorikia ake duo Enkai aas ina.
Sema amen.
Nejo amen.
Sema amen.
Nejo amen.
Mungu leo akutia nguvu mbele ya maadui wako kwa jina la Yesu Kristo.
Mikipika taata Enkai engolon linonok tenkarna e Yesu Kristo.
Watu wakapita baharini.
Neim iltung'anak enaiposha.
Ilipofika asubuhi, Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo maji yarudiane yenyewe.
Ore peebau tenkakenya, nejoki Enkai Musa, ntorioi eng'udi metoiwokinoyu enkare kewon.
My God, my God, maji yakarudi.
Neikunye enkare.
Na Wamisri walikuwa wameshafika katikati ya bahari.
Netabaitie duo Misri katikati enaiposha.
Na wanaona wana wa Israeli kule mbele.
Nedolta nkera Israeli tedukuya tidie.
Maji yakarudiana.
Neshukokino enkare.
Sema amen. Usipende uadui mbele za kazi ya Mungu.
Mintoki anyorru enemang'ati tiatua esiai Enkai.
Hivyo ndio Mungu anafanya.
Nejia ejo iko Enkai.
Sema amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha ntokitin naata.
Hawajanyima vile walivyo navyo.
Nejo neendelea eng'ida teshumata ninche.
Furaha ikaendelea juu yao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwa na furaha, hiyo ni tosha. Kuwa na furaha mbele za Mungu.
Noto eng'ida. Noto eng'ida tedukuya Enkai.
Usiwe mtu wa kunung'unika.
Mintoki aaku oltung'ani oing'unyung'uny.
Usio kunung'unika mbele za Mungu.
Mintoki aing'unyung'uny tedukuya Enkai.
Sema amen.
Amen.
Si eti wakati tunatoa sadaka ni wakati uko na pesa mzuri.
Mee ore esaa nintau sadaka esaa niata iropiyiani sidan.
Penda kutoa yale ya mwisho kabisa.
Ntau toi ina ne mwisho pookin.
Nohina baye.
Ile ya mwisho kabisa.
Sema amen. Ile ya mwisho kabisa.
Na inabayie.
Hapo ndio Mungu anapitia.
Inewueji eimu Enkai.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 50:23.
Nejo Biblia tembuku e Saburi 23.
Inasema aletaye dhabihu ya shukurani,
Ore oloyau olasar lenashe naa ilo laayanyit.
yeye ndiye anayeniheshimu na nitamuonesha upendo wangu.
Naitodol sinanu enyorrata ai.
Sema amen. Atoaye dhabihu ya shukurani.
Oloitau olasar lenashe.
Toa ile ya mwisho kabisa.
Ntau ilo ene mwisho pii.
Huyu kijana mwenye alikuwa anasoma Biblia alikuwa amesimamishwa mahali.
Ore ilo kijanai ogira aisum Biblia itasheyieki apa tewueji.
Na akapewa pesa kidogo, akasema hii ndaenda kutoa fungu la 10.
Nishori nkunyi pisai nejo alo aitaunye kuna fungu la kumi.
Na akaleta akaniambia, "Pastor, mimi naenda nyumbani.
Neyau ene nejo pastor aloito nanu ang'.
Lakini ndio hii shukurani tu.
Kake naa ena shukurani ai enashe ai.
Wacha nikupatie tu shukurani ukaniombee ninaposafiri."
Ntoo maishoo enashe pee kilo aomonoki aloito alo atii enkoitoi.
Hiyo ni imani kubwa sana.
Enkirukoto sapuk ina.
Nikamwambia hii si eti unasimamishwa.
Ore nejoki ore ena megirai aitasheyie.
Hii unapandishwa cheo.
Aikigirai aapuo ailepie.
Igira aitoki apuo vyole.
Unaenda kupandishwa cheo tena.
Alikuwa ametoa ya mwisho.
Itawuo duo ene mwisho.
Sema amen.
Amen.
Osai.
Esai.
Sasa hata mzungu wako anamwambia twende nyumbani.
Ejoki ninye sai olashumbai lenye maape ang'.
Nitengeneze huko nyumbani.
Maama alo aitobir ang'.
Kutoa ina gharama.
Ore enkitaunoto neeta gharama.
Lakini ni funguo katika maisha yako.
Kake orbolei tiatua maisha ino.
Laiti ungejua kitu kama hiyo.
Kajo naaji eninepu ajo iyiolo entoki nijo ena.
Kuna ule kijana anaitwa Samuel Olengoma.
Etii ilo tung'ani oji Samuel Ole Nees esiai enkolong' nabo ake.
Akafanya kazi siku moja tu. Akapewa kazi ya siku moja.
Nishori esiai enkolong' nabo.
Alipopata akaja mbele, akaja mpaka hapa.
Ore peetum nelotu mpaka ene.
Akaniambia hata siwezi hata kuweka kwa bahasha.
Ata maidim ninye atipika embaasha amu kunyi.
Maana ni kidogo. Lakini naamini hii itafungua mlango.
Kake kairuk nchere kebol enkoitoi oo tenakata.
Sahi hata hamuoni sahi mahali.
Midolta ninye enetii.
Kwa nini?
Kanyoo?
Na ametoa ile ya mwisho.
Amu itawuo nitawuo naa ene mwisho.
Alikuwa kwa mateso kwa sababu hakuna kazi.
Etii apa atua osina amu meeta esiai, meeta esiai.
Hana kazi. Sema amen.
Tejo amen.
Mwamini Mungu kwa kile kidogo ulicho nacho.
Ruko Enkai. Tina kinyi niata.
Usilie, usinung'unike.
Mintir, neming'unyung'uny.
Mambo inaweza ikawa magumu sana.
Kidimayu negolu imbaa oleng'.
Maana maisha ya Watamu kama hauna kazi ni ngumu.
Amu ore maisha e Watamu tenemiata enkibarua kegol.
Ni ngumu.
Egol.
Lakini ukitaka kumuona Mungu,
Kake eniyieu nidol Enkai,
mshukuru Mungu kwa hiyo nafasi.
nchoo Enkai enashe tina rishata.
Mshukuru tu Mungu.
Nchoo Enkai enashe.
Mwambie tu Mungu, kwa sababu hii ndio nimebaki nayo,
Nchoo Enkai, ore amu ena ake natelekakine, kaisho enaa enashe.
nakupa kama shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Meisisi Enkai ang.
Shukuru Mungu.
Nchoo Enkai enashe.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia kama haujui.
Ina Enkai nikigira aasiraki tenimiyiolo.
Hakuna mahali Mungu amejifunua sana pasipo kwa maandiko.
Meeta ewueji netabolua Enkai kewon oleng' tiatua sirat.
Mpaka usome maandiko vizuri.
Mpaka niisum esidai lelo sirat.
Ujue Mungu ni nani na ana nguvu kiasi gani.
Niyiolou ajo kang'ae Enkai. Neeta engolon nabaya aa.
Lakini ukimjua utamwamini kwa kila kitu.
Kake eniyiolou, niiruk te pooki toki.